Karibu kwenye vlog ya leo. Leo tunaenda kufanya shopping kidogo na kuonyesha mambo mengi ambayo inawezekana huyajui, kwa nia ya kuelimisha, kwa nia ya kukuhabarisha. Hacha twenzetu tufanye shopping kidogo kwa ajili ya maisha kila siku. Karibu, ungana pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Utaona jinsi watu wanavyojifurahisha siku moja moja kwenye maisha, na katika namna hii utaweza kuona ni kipi unakikosa katika maisha yako. Kwa nini ujikoseshe furaha mwenyewe? Twenzetu. Yes, karibu Twenzetu shopping. Twende kubadilisha mazingira, kukutana na watu mbalimbali. Ni hali ya kujifurahisha. Unajua hiyo hapo ni product ya kutoa mafuta usoni, ni kwa ajili ya kuosha uso kama unavyoiona. Inauzwa kwa bei nafuu, bei ndogo sana, ambayo unaweza ukashangaa ni kama $6, dola ngapi hivi. Zote hizo ni za kulainisha uso na kusafisha tu, kwa sababu uso unakuwa una mafuta mengi. Kwa hiyo kabla hujatumia lotion yako unaweza ukaanza na hiyo, alafu baadaye ndo unatumia lotion yako. Ni kwa ajili ya usafi wa uso wako. Hizo zote, hiyo inaitwa CeraVe, ni kwa ajili ya kuosha tu, kwa ajili ya kuosha uso kabla hujapaka mafuta yako, kwa maana ya lotion. Hizo zote ni za kuosha, ni za kusafisha uso. Zote hizo ni za kulainisha na kusafisha uso. Kama unavyoona ni ziko aina nyingi, ziko tofauti na kwa bei nafuu, ambazo unaweza kuziendo mwenyewe kwa gharama yake. Kama unavyoona hapo ziko lotion tofauti tofauti, lakini kila ninayokuonyesha lotion ndiyo ambayo nataka uiwekee maanani, kwa sababu sio kila lotion ambayo inakufaa wewe. Ziko ambazo zinakufaa na zingine sio, inategemea na type ya ngozi yako. Hiyo lotion ni kwa ajili ya watu wenye ngozi kavu. Watu wenye ngozi kavu ni lotion ambayo imetengenezwa kutokana na mbegu za bange, yale mafuta yake ambayo ni mafuta muhimu sana kwa mambo ya vipodozi ama lotion. Hiyo ni kwa ajili ya ngozi yako. Ngozi inakuwa nyororo, inalainika, hususan kwa watu wenye ngozi kavu. Inaitwa hemp. Inatokana na mmea wa bange kama nilivyoongea. Tunaendelea na shopping. Shopping yetu ni kwa ajili ya ngozi na usafi wa mwili. Hiyo hapo ni sabuni ya ngozi kavu, yani type ya ngozi kavu. Wale wenye ngozi kavu hiyo inawasaidia sana. Unaiogea alafu unajisi mwili uko laini, inaacha mwili ukiwa laini, inaitwa Olay. Yeah. Hiyo hapo itakusaidia ukijaribisha, utaona matokeo yake. Mimi mwenyewe ndio sabuni naitumia kwa siku nyingi sana, na mimi ni mmojawapo wa wale ambao wana ngozi kavu sana.
Kwa hiyo hiyo imenisaidia baada ya kuoga najihisi kwamba niko vizuri, na nikija kupaka lotion yangu najikuta niko makini sana. Inaitwa Olay. Gharama yake ni kama $8 tu, sio pesa nyingi. Kama unavyoona lotion au sabuni za kuogea ziko kibao sana, lakini hatuwezi kutaja zote kwa sababu tunaongelea watu wenye ngozi kavu. Hiyo hapo ni ivory, ni kwa ajili ya makwapani, unapaka kwa ajili ya harufu. Hiyo inasaidia sana, inakawia masaa 24, inakaa kwenye ngozi, inanukia vizuri sana. Kwa wale watu wenye mwili ambao unatoa harufu, hiyo hapo inasaidia sana na inahifadhi harufu nzuri sana na kunukia vizuri. Hiyo hapo ni dawa ya meno, unasafisha, dawa nzuri sana, inaacha meno yanakuwa meupe. Unasafisha meno yako mara mbili kwa siku. Ni kwa ajili ya usafi tu. Unasafisha ni kwa ajili ya usafi binafsi, ya inakusaidia sana. Hiyo hapo ni kwa ajili ya kutoa harufu mdomoni. Unachukua kikombe, unachukua sehemu au kiwango kidogo sana, unaweka mdomoni, alafu kwa dakika chache ukiwa unafanya hivyo kila siku, kama mdomo wako unatoaga harufu, basi utaona hakuna kinachotoka kama harufu. Hiyo hapo ni ya kunyoa nywele, type zote, sehemu zozote. Hiyo kwa ajili ya usafi. Unaweza, inatumia betri, unanunua betri mbili ndogo na inatumika vizuri tu kwa ajili ya usafi. Usafi wa mwili wako, sio usafi wa mnyama unayemfuga, bali usafi wa mwili wako. Tunaendelea. Kuna product hapo, hiyo hapo unaipaka alafu unanyoa, inalainisha nywele. Na hiyo hapo baada ya kunyoa unapaka kwa ajili ya kudhibiti vile vipele ambavyo vinatoka baada ya kunyoa. Kuna watu ambao wanatoka na vipele. Hiyo hapo ni brush, usikose brush kwa ajili ya nywele zako. Ukiwa na ndevu na inatumika kwa ajili ya ndevu pia. Bei ni kama hizo hapo, $9. Ni vitu vidogo vidogo, wengine hapo $10. Vitu vidogo vidogo ambavyo havichukui pesa mingi, lakini watu wanakuwa wanavikosa. Watu wanakuwa wanavikosa, na ni kwa sababu labda watu hawana taarifa, na ndio maana tunafanya hivyo. Hiyo hapo kwa wale wasusi wanaijua ni kwa ajili ya kusukia zile wanaita lock twist. Kwa hiyo wasusi wanaelewa sana hiyo. Hiyo ukipata msusi unaitumia kabisa, kwa sababu ziko kama pisi sijui ngapi hizo, siwezi kuzihesabu sijui ngapi. Ziko pisi nyingi sana ndani yake, kwa hiyo zitakusaidia. Hiyo hapo ni sabuni ya ndevu, unaweza ukaosha ndevu zako ukiwa na ndevu nyingi, itakusaidia kuosha ndevu na kuziacha safi kabisa. Kuna hayo hapo ni mafuta ya ndevu ambayo baada ya kusafisha unakausha, alafu unapaka, ndevu zako zina shine, ndevu zako zinakuwa laini vizuri sana. Hiyo hapo unaosha, ni sabuni ya uso, ya nywele na ndevu pia inakusaidia, yani vyote kwa pamoja. Tunaendelea. Ya usafi ni muhimu sana, na usafi watu wengi wanashindwa sana ku maintain usafi.
Hayo ni mafuta mazuri ambayo yanaitwa Vaseline, unatumia kipindi cha baridi, yanakusaidia sana kwa sababu huwezi kusamka ukiwa umepaka mafuta hayo. Huwezi kupauka, nikimaanisha huwezi kupauka. Unakuwa uko vizuri kwa ngozi yako iko laini. Unakuwa una, hiyo ni sponge kwa ajili ya kuogea, kwa wale ambao hawataki kutumia. Yes, nafikiri kwa leo tumefika mwisho. Hapo ni kwa ajili ya malipo ya yale manunuzi tuliyofanya. Tunalipia hapo, na kuna sehemu nyingine kule, sehemu ya kashia wapo, hiyo unajilipia mwenyewe ukiwa na cash au kwa kadi. Yes, hapo ndo tunatoka nje kwa ajili ya kwenda nyumbani. Kama unavyoona pale ni nje, magari yanapita, watu wapo wamepaki. Hizo ni parking, magari yapo kwenye parking. Tunatoka ndani ya soko, tunatoka ndani ya soko. Hapo ni kwenye parking, gari zimepaki kama unavyoona. Yes, huo ndio muonekano wa nje wa soko ambalo limeandikwa Home and Living. Hiyo ni Walmart ambayo ipo maeneo ya Antioch. Unaweza ukaikuta Walmart ziko sehemu nyingi sana hapa Marekani. Kwa hiyo vitu kama hivyo unavikuta katika soko nyingi sana, lakini hiyo hapo ni Walmart. Kuna bidhaa nyingi sana za ngozi kwa ajili ya usafi wa ngozi yako. Asante kwa kutazama.
Yes, nafikiri umejionea, umefaidi, utakuwa umejifunza mambo mengi sana. Kuna mambo usiyoyajua wengine wanayajua, na kuna unayoyajua wewe, wengine sisi hatujui. Kwa hiyo tusinyimane taarifa. Kile unachokijua kinaweza kumsaidia mwingine, na kile ninachokijua mimi kitakusaidia wewe. Tukutane katika video inayokuja. Asanteni sana.